Idara na taasisi zote za serikali na taasisi zote ambazo zinashughulikia sekta ya afya, chukueni tahadhari mapema kwa kufanya tathmini ili kudhibiti vihatarishi vyote ambavyo vinaweza kuleta madhara hapa nchini, na tupeane taarifa mapema. Na kila mmoja kwenye taasisi hizi na idara za umma au binafsi ziwajibike kamilifu katika kushughulikia dharura pindi zinapojitokeza. La pili, kwa kuwa serikali imeanza maandalizi ya bajeti ya mwaka wa fedha 2025/26, wizara, idara, taasisi na mamlaka za serikali za mitaa, tengeni bajeti kwenye maeneo yenu kwa ajili ya kutekeleza shughuli za vipaumbele kama vilivyobainishwa kulingana na maeneo yetu. Kama ambavyo nimeeleza, masuala ya afya yanahusu binadamu, wanyama na aina yoyote ile ya viumbe hai, na kila wizara inayogusa maeneo hayo, nenda mguse kwenye mpango kazi na bajeti itakayosaidia kukabiliana na majanga kwenye maeneo hayo. Wizara ya Afya, simamieni swala la kuhamasisha uwekezaji katika taasisi za kitafiti, maabara na mamlaka za dawa za binadamu na wanyama. Kwa namna hiyo, taifa letu litaendelea kuwa na uwezo wa kutambua uwepo wa vimelea vya magonjwa yale ya mlipuko, na mtafanya hivyo kwa haraka sana. Wizara ya Viwanda, mko hapa, endeleeni kuhamasisha uzalishaji wa bidhaa za afya kupitia uwekezaji kwenye viwanda ili nchi hii iweze kuwa toshelevu kwenye mahitaji ya vifaa tiba na madawa yenyewe. Lengo hapa ni kuongeza uwezo wa nchi katika kukabiliana na madhara yote yale yanapohitaji huduma yoyote ile tunazipata ndani ya nchi kwanza. Wizara ya Afya pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI, hakikisheni huduma za afya katika vituo vya kutolea huduma vilivyopo kwenye maeneo yenu. Tunajua TAMISEMI mnasimamia zahanati, vituo vya afya, hospitali za halmashauri, hospitali za wilaya, hospitali za mikoa na rufaa mikoa. Wakati Wizara ya Afya mnashughulikia hospitali za kanda pamoja na hospitali za kitaifa. Hakikisheni huduma za afya katika vituo vyote vya kutolea huduma kwenye maeneo yenu. Mnaandaa pia utaratibu wa kuhudumia dharura zote zinazofika kwenye vituo hivyo, na muendelee kuwatumia vizuri wahudumu wetu wa afya, lakini wale wa ngazi jamii ambao pia wanaweza kubaini mambo ya msingi ambayo yanahitaji kuwekea utaratibu na kudhibiti mapema kabla hatujapata madhara.
Kimbilio la wanawake.